Ni mambo. Ukisikia mtu anasema mimi ni Mkisii, mimi ni Mkalenjin, mimi ni Mkamba, ambie shame on you. Ya kwanza una okay? Ama namna gani? Kuongea lugha sio ukabila. Ni kuwa mkabila mpaka hapa ni kwetu, pale ni kwenu. Wewe huwezi pewa hii ama huwezi kugawiwa kitu fulani kwa sababu wewe ni kabila fulani. Hiyo ni ujinga hali ya juu. Tunakubaliana? Na ndio mimi nataka niwaambie na mnisikie. Especially hii Uasin Gishu. Watu wengi wamejaribu sana kutukoroga. Kwa sababu ya mambo ya ukabila. Ukiwa Uasin Gishu, ukiwa Turkana, ukiwa Mombasa, ukiwa Gatundu, ukiwa kila kona, wewe ni Mkenya, wewe sio hautoki kwingine. Penye utajenga, penye utasaa watoto wako, penye mtasoma, hapo ni kwenu. Tunakubaliana? Na ndio unaona Wareng iko mix up. Si kila mtu ako hapa. Si tuko na watu wote Kenya yote mzima. So mambo ya ukabila watu hawache. Mnajua ule mtu alikuwa deputy president wa zamani? Ule wa Munyoro. Mnajua Gachagua? Mnajua tulifukuza yeye kwa nini? Hatukufukuza yeye kwa sababu nyingine, tulifukuza yeye kwa sababu ya ukabila. Ujinga. Mtu umekuwa deputy president wa Kenya. Nataka mnisikize wanafunzi. Umekuwa governor wa Uasin Gishu. Bado unasema ati mimi Mkale. Sio wewe ni mkumbavu. Tulifukuza ule wa Munyoro kwa sababu ya ukabila. Anachukua wa Kikuyu ati watu wa Mount Kenya. Wacha msikie, mnisikize vizuri. Kama kuna watu sio wa kabila, ni watu wanatoka Mount Kenya. Kwa sababu ukienda Kitale utawapata, ukikuja Uasin Gishu utawapata, ukienda Lamu utawapata. Alafu unapata mjinga mwingine anasema ati sisi watu wa mlima. Hiyo mtu tulifukuza na kwenda kabisa. Mtu akili kidogo kama ya kuku, wewe umepewa uko deputy president ya Kenya mzima, unakuja unasimama unasema ati sisi watu wa mlima. Mnakubaliana na mimi nyinyi? Tuache maneno ya ukabila. Tushikane kama Kenya. Tukue kitu moja. Na hiyo ndio sisi tuko na mtu apenda sipenda, hata ukikasirika meza wembe. Lakini ukabila Kenya hii tawe. Haiwezekani. Tunakubaliana? Ni kama mshinga hapa Trans Nzoia. Kuna mwingine hapa Trans Nzoia, huyu governor wa Trans Nzoia. Watu wetu. Watu wetu wanapea sumu raia kuanzia asubuhi mpaka jioni. Badala afanyie raia kazi, kazi yake ni kutenga watu wetu. Sasa watu wenu mpaka lini wewe gavana? Kama hajafanya kazi yoyote, kazi yake ni kuzunguka tu na kuongea matope kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na ndio mimi nataka niwaambie watu wa Kapseret, tukae imara, tupendane. Tukikuja hapa Wareng, tufanye ile vitu inafaa, wanafunzi wetu wasome, au wazazi wafurahi, tuende mbele kama taifa ya Kenya. Tunakubaliana hivyo? Mtazamo kwa bidii kabisa. Mtazamo kwa bidii. Ya mwisho ndio niite chief guest. Jamaa mwingine anaitwa Elijah Korori, atakuja kuambia Elijah amelete, alafu mconfirm sawa? Atasema yeye mwenyewe akikuja ama ni aje? Sisi kama Kenya Kwanza tutazunguka Kenya hii, tutafanya kazi pembe zote za Kenya. Ule mtu wa Munyoro alianza kusema, hey, msikuja Mount Kenya, hey, sijui Mount Kenya, Mount Kenya next week. Na tunataka nionye wa Munyoro nikiwa hapa. Kama kuna watu walichangia kwa hii serikali, kama kuna wenye hii serikali kwa kura, ni watu wa Mount Kenya. Wacha wafanyiwe haki yao, wafanyiwe kazi yao kwa hii miaka 2-3 imebaki 2027. Na wewe impeach, tafuta namna utamaliza impeachment kwa debe. Wewe mkabila wewe, hata ukisema unapigia kura na kona moja na hii Kenya nyingine yote nani atakupigia? Nataka tuambie hawa tunakuja Mount Kenya kufanya kazi na hatuombi, ni lazima tuwafanyie kwa sababu hawa ndio walileta hii serikali kwa mali kubwa. Hata kama sasa tuko kwa ile serikali ya muungano, ile tumeleta baba ndani. Sisi watu wa umoja kama vile huyo jamaa amesema, na tukae kama nchi moja, si ndio? Lakini usituambie ati hatutaenda Mount Kenya, hatutaenda Mount Kenya kwa Amka mapema na asubuhi kupiga kura. Hiyo upusi ya Wamunyoro wewe utajua sisi ni nani. Karibu Elijah Karoria.
Tuweze kusongesha shule hii ifikie mahali inapofaa. Tushukuru mheshimiwa wetu Sudi ambaye amesimama kitete katika shule hii. Umbarikie yeye hata na rafiki zake, ta yule ambaye ametuletea kutoka mbali. Tunashukuru na tunapokea kwa mikono miwili. Endelea Mungu kuwa katika shule hii, ukibarikia wazazi wote, stakeholders wote na viongozi wote, hata wale ambao wanawakilisha County Assembly. Tunaomba na kukushukuru kwamba muda huu ni muda ambao uliteua, ambapo mheshimiwa aliona ni vema iwe leo. Tuomba sasa tunapoanzisha maongezi kuhusu ufadhili ya wale wanaosoma katika shule zote, zote za Kapseret, tukisema Mungu ututangulie na utuongoze. Saiti umbarikie mahali udhamini hiyo imetoka, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amin.
Kwa hivyo ningeomba wote tuweze kusalia kama tumesimama tafadhali, ili niweze kuwakaribisha maskauti wetu tupandishe bendera ya Kenya. Maskauti, uwanja wenu.
Karibuni sana Scouts. Tunyamaze tafadhali.
Tutulie, na wale ambao wamevalia kofia ambazo si rasmi tafadhali tusivue.
Watu wa form 2 tunawaona.
Form 2 Central tutulie. Kwa hivyo wanapokuja uwanjani, maskauti hao wakiwa chini ya uongozi wa Linda Chemtai ambaye ndiye anaongoza maskauti hao kutoka shule hii yetu ya Wareng. Naomba wote tusimame hivyo wima wanapokuja. Kumbuka kwamba ni maskauti ambao wamepokea mafunzo ya hali ya juu, mafunzo kutoka taifa la Uingereza ambao walipokea katika
Hakika hawa mheshimiwa wameenda mpaka Ukraine na wakarudi.
Wana mpango wa kuelekea katika taifa la Vietnam ili kupokea mafunzo zaidi. Wanaongozwa na Meja Jenerali Linda Jemtai akiwa amevalia sare nyeusi. Wanapiga inaitwa ni right turn kwa lugha ya kijeshi hiyo, na mwendo ambao wanaenda kwa sasa ni mwendo wa medium quick march. Chipukizi, unaipata hiyo?
Haya basi, hawa si askari wa ukweli, bali ni waaskari wa kesho. Karibuni sana.
Simama wima wakati ambapo yeye amepewa wadhifa wa kuweza kuipandisha bendera yetu anapochukua jukwaa. Bendera mbili, moja ni ya taifa, nyingine ni ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Wimbo wa taifa. Wimbo wa Afrika Mashariki.
Wanaporejea katika nafasi zao za hapo awali ili akague gwaride la heshima. Wanaelekea sasa kuweza kumchukua mheshimiwa wetu. Kisha komanda wa gwaride hili anawaambia waweze kutengeneza nafasi ndio mheshimiwa apite katikati. Komanda huyu aliyepokea mafunzo ya juu vile chipukizi alivyowafahamisha kutoka Ukraine. Wanasema VIP, very important person, ambaye ni mheshimiwa wetu, basi anakuja kugagoa gwaride hili la heshima akiwa pamoja na msaidizi wa parade RCM Shadrack pamoja na parade RCM Meja Linda Jemtai.
Basi kwa wale wanashangaa, mjue kwamba hii ni serikali ya kesho. Umesikia tuko na RCM, tuko na komanda.
Basi mheshimiwa anarejea kwenye kiti chake na kisha yule yule parade RCM ataweza kumwomba nafasi. Ukisikia kachinga la kakabumba la ka, hiyo ni lugha ya kiskauti ya kuweza kuwa na morali.
Ai,
Wanarejea katika nafasi zao za kawaida wakiwa yule yuko mbele ni Sergeant Major Shadrack, anayemfuata ni Major Linda Jemtai ambaye ndiye parade RCM na kiongozi wa parade. Anaregeshewa Linda, kisha anawaomba waweze kuondoka jukwani. Wanapiga bauta kisha wanaondoka jukwani
kuna mtu amebant,
kwa mwendo wa forward move. Hiyo ni katika ishara ya kiskauti kwamba ikiwa mjai watu 20 kuna mmoja ataangalia direction nyingine.
ama ukipenda kuna mmoja atabant.
Wanaondoka sasa, wanajipanga kuondoka jukwani. Hawa ni maskauti wetu kutoka hapa hapa shule yetu ya Wareng ambao wako chini ya patron Mr. Njuguna, wakiondokea bwana chipukizi. Ningeomba wengine wote tuketi wakati principal wetu daktari anajiandaa kuja jukwani.
Tuwapigeni scout wetu makofi tafadhali kwa kazi nzuri. Asante sana. Pia sisi wenyewe tujipigeni makofi mazuri jamani. Karibu sana bwana principal, utuzungumzie.
Basi asante sana Mheshimiwa, umetuambia mara nyingi sio story, ni job. Kwa hivyo kwa ruhusa yako leo hatuna story, ni job. Na kwa sababu ni job, taniruhusu tu ni kuonyeshe mashule ambayo wako hapa kwa ajili ya hii agenda ya sasa hivi. So all the principals of our schools kindly come forward. Mheshimiwa, tuko na shule 20. Nataka kushukuru sana kwa sababu ya shule ya Oscar Sudi. Kwa muda mrefu tumekuwa 19 na hiyo namba iko mzuri sana. Na wakati huu sasa tuko sawa, tuko na shule 20 hapa constituency yetu na wote wako hapa siku ya leo 100%. Ingawaje nimearifiwa, Mheshimiwa, utaniruhusu dakika moja kwa sababu wamekuja na wanafunzi 20 na vile vile wamekuja na management yao. Dakika moja tu aseme jambo na introduce team yake. Acha nikuombe dakika moja tu. Asante mheshimiwa kwa hiyo. Dakika moja tu. Introduce yourself and introduce the team that you have come.
Mheshimiwa Oscar Sudi, mimi ni Principal AIC Chepyakwa Secondary School. Our students, my students and the teachers, where are you? Stand up. Chepyakwa AIC pamoja na walimu.
Chebiakwai, asante sana wako pale.
Aha, asante.
Asante sana, asante sana. Atutembee kwa haraka.
Mheshimiwa na wageni wote wenye wamehudhuria this occasion, good morning. Mimi ni Iska Mais, Principal, Kipkaren Road Secondary School. Kipkaren Road, oye! Where? BOM, Kipkaren Road and Parent Association, there they are. Thank you so much.
Asante Mheshimiwa wetu Honorable Oscar Sudi. Kwa majina ni Lilian Rono, Principal St. George's Girls School Eldoret. Wa St. George's family, tusimame. Wanakamati, PA na wanafunzi na walimu, asante sana, mubarikiwe. Asante.
Asante. Basi tuharakishe, tuharakishe tafadhali.
All protocol observed. I am Wilson Kogo, Principal ACK Aturei Secondary School. Wapi wa ACK Aturei Secondary School? Pamoja, asante.
Basi Mheshimiwa, mimi ni John Chepkonga, the principal of ACK St. Barnabas Kipkenyo. Nimekuja na board members, PA members na wanafunzi. Wanafunzi oye! St. Barnabas Kipkenyo oye! Asante.
Haya, Mheshimiwa, jina langu ni Abraham Ondieki, Principal Koros Secondary School Chemina. Nimekuja pia na wanafunzi wangu, wanafunzi wa Koros, mko wapi? Ndio hao pamoja na PA na chairman wa board. Asante.
Thank you. Mheshimiwa, I'm Josephine Sugut, Principal St. Joseph's Kapseret. Nimekuja na wanafunzi, walimu na BOM. St. Joseph's Kapseret, BOM members. Thank you.
Mheshimiwa, mimi ni Michael Thuo, Principal Mwiruti Secondary School. Na nimekuja na BOM, PA na walimu na wanafunzi. Msimame mahali mko na wave kwa mheshimiwa. Asante sana.
Mheshimiwa, mimi ni Richard Omanwa, Oscar Sudi Secondary School. Nimekuja na wanafunzi wa Oscar Sudi, chairman na pia asanteni.
Mambo ya ukabila ni mambo. Ukisikia mtu anasema mimi ni Mkisii, mimi ni Mkalenjin, mimi ni Mkamba, ambie shame on you. Ya kwanza una okay? Ama namna gani? Kuongea lugha sio ukabila. Ni kuwa mkabila mpaka hapa ni kwetu, pale ni kwenu. Wewe huwezi pewa hii ama huwezi kugawiwa kitu fulani kwa sababu wewe ni kabila fulani. Hiyo ni ujinga hali ya juu. Tunakubaliana? Na ndio mimi nataka niwaambie na especially hii Uasin Gishu. Watu wengi wamejaribu sana kutukoroga. Kwa sababu ya mambo ya ukabila. Ukiwa Uasin Gishu, ukiwa Turkana, ukiwa Mombasa, ukiwa Gatundu, ukiwa kila kona, wewe ni Mkenya, wewe sio hautoki kwingine. Penye utajenga, penye utasaa watoto wako, penye mtasoma, hapo ni kwenu. Tunakubaliana? Na ndio unaona Wareng iko mix up. Si kila mtu ako hapa. Si tuko na watu wote Kenya yote mzima. So mambo ya ukabila watu hawache. Mnajua ule mtu alikuwa deputy president wa zamani, ule wa Munyoro. Mnajua Gachagua? Mnajua tulifukuza yeye kwa nini? Hatukufukuza yeye kwa sababu nyingine, tulifukuza yeye kwa sababu ya ukabila. Ujinga. Mtu umekuwa deputy president wa Kenya. Nataka mnisikize wanafunzi. Umekuwa governor wa Uasin Gishu. Bado unasema ati mimi Mkale. Sio wewe ni mkumbavu. Tulifukuza ule wa Munyoro kwa sababu ya ukabila. Anachukua wa Kikuyu ati watu wa Mount Kenya. Wacha msikie, mnisikize vizuri. Kama kuna watu sio wa kabila, ni watu wanatoka Mount Kenya. Kwa sababu ukienda Kitale utawapata, ukikuja Uasin Gishu utawapata, ukienda Lamu utawapata. Alafu unapata mjinga mwingine anasema ati sisi watu wa mlima. Hiyo mtu tulifukuza na kwenda kabisa. Mtu akili kidogo kama ya kuku, wewe umepewa ukuwe deputy president ya Kenya mzima, unakuja unasimama unasema ati Ati sisi watu wa mlima. Mnakubaliana na mimi nyinyi? Tuache maneno ya ukabila. Tushikane kama Kenya. Tukue kitu moja. Na hiyo ndio sisi tuko na mtu apenda sipenda, hata ukikasirika meza wembe. Lakini ukabila Kenya hii tawe. Haiwezekani. Tunakubaliana? Ni kama mshinga hapa Trans Nzoia. Kuna mwingine hapa Trans Nzoia, huyu gavana wa Trans Nzoia. Watu wetu. Watu wetu wanapea sumu raia kuanzia asubuhi mpaka jioni. Badala afanyie raia kazi, kazi yake ni kutenga watu wetu. Sasa watu wenu mpaka lini wewe gavana? Hajafanya kazi yoyote, kazi yake ni kuzunguka tu na kuongea matope kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na ndio mimi nataka niwaambie watu wa Kapseret, tukae imara, tupendane. Tulikuja hapa Wareng, tufanye ile vitu inafaa, wanafunzi wetu wasome, au wazazi wafurahi, tuende mbele kama taifa ya Kenya. Tunakubaliana hivyo? Mtazamo kwa bidii kabisa. Mtazamo kwa bidii. Ya mwisho ndio niite chief guest. Jamaa mwingine anaitwa Elijah Kororia. Atakuja kuambia Elijah amelete, alafu mconfirm sawa? Atasema yeye mwenyewe akikuja ama ni aje? Sisi kama Kenya Kwanza tutazunguka Kenya hii, tutafanya kazi pembe zote za Kenya. Ule mtu wa Munyoro alianza kusema, hey, msikuja Mount Kenya, hey, sijui Mount Kenya, Mount Kenya next week. Na tunataka nionye wa Munyoro nikiwa hapa. Kama kuna watu walichangia kwa hii serikali, kama kuna wenye hii serikali kwa kura, ni watu wa Mount Kenya. Wacha wafanyiwe haki yao, wafanyiwe kazi yao kwa hii miaka 2-3 imebaki 27. Na wewe impeach, tafuta namna utamaliza impeachment kwa debe. Wewe mkabila wewe hata ukisema unapigia kura na kona moja na hii Kenya nyingine yote nani atakupigia? Nataka tuambie hawa tunakuja Mount Kenya kufanya kazi na hatuombi, ni lazima tuwafanyie kwa sababu hawa ndio walilete hii serikali kwa mali kubwa. Hata kama sasa tuko kwa ile serikali ya muungano ile tumeleta baba ndani. Sisi watu wa umoja kama vile huyo jamaa amesema, na tukae kama nchi moja, si ndio? Lakini usituambie ati hatutaenda Mount Kenya, tutaenda Mount Kenya kuamka mapema na asubuhi kupiga kura. Hiyo upusi ya Munyoro wewe utajua sisi ni nani. Karibu Elijah Karoria.
Tuweze kusongesha shule hii ifikie mahali inapofaa. Tushukuru mheshimiwa wetu Sudi ambaye amesimama kitete katika shule hii. Umbarikie yeye hata na rafiki zake, ta yule ambaye ametuletea kutoka mbali. Tunashukuru na tunapokea kwa mikono miwili. Endelea Mungu kuwa katika shule hii, ukibarikia wazazi wote, stakeholders wote na viongozi wote, hata wale ambao wanawakilisha County Assembly. Tunaomba na kukushukuru kwamba muda huu ni muda ambao uliteua, ambapo mheshimiwa aliona ni vema iwe leo. Tuomba sasa tunapoanzisha maongezi kuhusu ufadhili ya wale wanaosoma katika shule zote, zote za Kapseret, tukisema Mungu ututangulie na utuongoze. Saiti umbarikie mahali udhamini hiyo imetoka, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amin.
Kwa hivyo ningeomba wote tuweze kusalia kama tumesimama tafadhali, ili niweze kuwakaribisha maskauti wetu tupandishe bendera ya Kenya. Maskauti, uwanja wenu.
Karibuni sana Scouts. Tunyamaze tafadhali.
Tutulie, na wale ambao wamevalia kofia ambazo si rasmi tafadhali tusivue.
Watu wa form 2 tunawaona.
Form 2 Central tutulie. Kwa hivyo wanapokuja uwanjani, maskauti hao wakiwa chini ya uongozi wa Linda Chemtai ambaye ndiye anaongoza maskauti hao kutoka shule hii yetu ya Wareng. Naomba wote tusimame hivyo wima wanapokuja. Kumbuka kwamba ni maskauti ambao wamepokea mafunzo ya hali ya juu, mafunzo kutoka taifa la Uingereza ambao walipokea katika Mtaalamu.
Hakika hawa mheshimiwa wameenda mpaka Ukraine na wakarudi.
Wana mpango wa kuelekea katika taifa la Vietnam ili kupokea mafunzo zaidi. Wanaongozwa na Meja Jenerali Linda Jemtai akiwa amevalia sare nyeusi. Wanapiga inaitwa ni right turn kwa lugha ya kijeshi hiyo, na mwendo ambao wanaenda kwa sasa ni mwendo wa medium quick march. Chipukizi, unaipata hiyo?
Haya basi, hawa si askari wa ukweli, bali ni waaskari wa kesho. Karibuni sana.
Simama wima wakati ambapo yeye amepewa wadhifa wa kuweza kuipandisha bendera yetu anapochukua jukwaa. Bendera mbili, moja ni ya taifa, nyingine ni ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Wimbo wa taifa. Wimbo wa Afrika Mashariki. Wanaporejea katika nafasi zao za hapo awali ili akague gwaride la heshima. Wanaelekea sasa kuweza kumchukua mheshimiwa wetu. Kisha komanda wa gwaride hili anawaambia waweze kutengeneza nafasi ndio mheshimiwa apite katikati. Komanda huyu aliyepokea mafunzo ya juu vile Chipukizi alivyowafahamisha kutoka Ukraine, wanasema VIP, very important person, ambaye ni mheshimiwa wetu, basi anakuja kugagoa gwaride hili la heshima akiwa pamoja na msaidizi wa Parade RCM Shadrack pamoja na Parade RCM Meja Linda Jemtai.
Basi kwa wale wanashangaa, mjue kwamba hii ni serikali ya kesho. Umesikia tuko na RCM, tuko na komanda.
Basi mheshimiwa anarejea kwenye kiti chake na kisha yule yule Parade RCM ataweza kumwomba nafasi. Ukisikia kachinga la kakabumba laka, hiyo ni lugha ya kiskauti ya kuweza kuwa na morali.
Ai,
Wanarejea katika nafasi zao za kawaida wakiwa yule yuko mbele ni Sergeant Major Shadrack, anayemfuata ni Major Linda Jemtai, ambaye ndiye parade RCM na kiongozi wa parade. Anaregeshewa Linda, kisha anawaomba waweze kuondoka jukwani. Wanapiga bauta, kisha wanaondoka jukwani
Kuna mtu amebant,
kwa mwendo wa forward move. Hiyo ni katika ishara ya kiskauti kwamba ikiwa mjai watu 20, kuna mmoja ataangalia direction nyingine.
ama ukipenda kuna mmoja atabant.
Wanaondoka sasa, wanajipanga kuondoka jukwani. Hawa ni maskauti wetu kutoka hapa hapa shule yetu ya Wareng ambao wako chini ya patron Mr. Njuguna, wakiondokea bwana Chipukizi. Ningeomba wengine wote tuketi wakati principal wetu daktari anajiandaa kuja jukwani.
Tuwapigieni scout wetu makofi tafadhali kwa kazi nzuri. Asante sana. Pia sisi wenyewe tujipigieni makofi mazuri jamani. Karibu sana bwana principal, utuzungumzie.
Basi asante sana Mheshimiwa, umetuambia mara nyingi sio story, ni job. Kwa hivyo ruhusa yako leo hatuna story, ni job. Na kwa sababu ni job, taniruhusu tu ni kuonyeshe mashule ambayo wako hapa kwa ajili ya hii agenda ya sasa hivi. So all the principals of our schools kindly come forward. Mheshimiwa, tuko na shule 20. Nataka kushukuru sana kwa sababu ya shule ya Oscar Sudi. Kwa muda mrefu tumekuwa 19 na hiyo namba iko mzuri sana. Na wakati huu sasa tuko sawa, tuko na shule 20 hapa constituency yetu na wote wako hapa siku ya leo 100%. Ingawaje nimearifiwa, Mheshimiwa, utaniruhusu dakika moja kwa sababu wamekuja na wanafunzi 20 na vile vile wamekuja na management yao. Dakika moja tu aseme jambo na introduce team yake. Acha nikuombe dakika moja tu. Asante mheshimiwa kwa hiyo. Dakika moja tu. Introduce yourself and introduce the team that you have come.
Mheshimiwa Oscar Sudi, mimi ni Principal AIC Chepyakwa Secondary School. Our students, my students and the teachers, where are you? Stand up. Chepyakwa AIC pamoja na walimu.
Chebiakwai, asante sana wako pale.
Aha, asante.
Asante sana, asante sana. Atutembee kwa haraka.
Mheshimiwa na wageni wote wenye wamehudhuria this occasion, good morning. Mimi ni Iska Mais, Principal, Kipkaren Road Secondary School. Kipkaren Road, oye! Where? BOM, Kipkaren Road and Parent Association, there they are.
Asante.
Thank you so much.
Asante Mheshimiwa wetu Honorable Oscar Sudi. Kwa majina ni Lilian Rono, Principal St. George's Girls School Eldoret. Wa St. George's family tusimame, wanakamati pia na wanafunzi na walimu, asante sana, mubarikiwe. Asante.
Asante, asante. Basi tuharakishe, tuharakishe tafadhali.
All protocol observed. I am Wilson Kogo, Principal ACK Aturai Secondary School. Wapi wa ACK Aturai Secondary School? Pamoja, asante.
Basi mheshimiwa, mimi ni John Chepkonga, the principal of ACK St. Barnabas Kipkenyo. Nimekuja na board members, PA members na wanafunzi. Wanafunzi oye! St. Barnabas Kipkenyo oye! Asante.
Haya, Mheshimiwa, jina langu ni Abraham Ondieki, Principal Koros Secondary School Chemina. Nimekuja pia na wanafunzi wangu. Wanafunzi wa Koros, mko wapi? Ndio hao pamoja na PA na chairman wa board. Asante.
Thank you. Mheshimiwa, I'm Josephine Sugut, Principal, St. Joseph's Kapseret.
Nimekuja na wanafunzi, walimu na BOM. St. Joseph's Kapseret, BOM members. Thank you.
Mheshimiwa, mimi ni Michael Thuo, Principal Mwiruti Secondary School. Na nimekuja na POM, PA na walimu na wanafunzi. Msimame mahali mko na wave kwa mheshimiwa. Asante sana.
Mheshimiwa, mimi ni Richard Omano, Oscar Sudi Secondary School. Nimekuja na wanafunzi wa Oscar Sudi, chairman na pia asanteni.